Usiku wa Miss Tanzanite Manyara kutokea hapa Babati kuamkia Novemba 12, hatimaye amepatikana mshindi wa shindano la Miss Tanzanite Manyara 2023 ambaye yuko hapa na tutakuja kuzungumza naye kuweza kujua namna gani ambavyo anajisikia baada ya kuweza kushinda taji hilo. Sisi tupo moja kwa moja kutokea hapa Babati mkoani Manyara na tumehakikisha mpaka mshindi anapatikana akiwashinda wenzake zaidi ya 10. Tutakuja kuangalia je, vitu gani ambavyo vimepelekea yeye kuweza kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho cha Miss Tanzanite Manyara 2023. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, moja kwa moja kutokea mkoani Manyara. Tupo naye hapa ni mwende mwenyewe Miss Tanzanite Manyara 2023. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mi mzima kabisa.
Unajisikiaje? Umeshinda Miss Tanzanite Manyara na wewe ndio mshindi rasmi sasa. Unasikiaje? Furaha yako iko vipi?
Kiukweli najisikia furaha sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, alafu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kila siku nilikuwa naota natamani sana na mimi nije kuwa Miss na hatimaye leo imetokea. Kwa hiyo nina furaha sana.
Kwa watu ambao hawakufahamu, labda kupitia platform hii wanaweza wakakufahamu ni nani na unatokea wapi, unafanya nini?
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Agape Anton. Kwa sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Nasoma chuo cha kimataifa Kampala kilichopo Tanzania. Nachukua course ya Bachelor in Business Administration in Banking and Finance. Nipo mwaka wa 3. Kipindi nilikuwa najihusisha na kusoma, pia nilikuwa modo.
Kusoma pamoja na masuala ya ulimbwende havikuchanganyi labda kuona kuna namna ambavyo kuna kimoja unakitoa kwenye focus?
Hapana, havinichanganyi kwa sababu Jumatatu mpaka Ijumaa na maintain masomo, alafu weekends ndo huwa nafanya mambo yangu ya modeling.
Sawa, umeshinda sasa taji. Baada ya kushinda, malengo yako ni nini?
Asante. Na malengo mengi hasa katika mkoa huu wa Manyara. Moja ni kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa huu wa Manyara, hasa madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana hapa mkoani Manyara peke yake. Lakini pia mkoa wa Manyara umekuwa ukishika namba 2 kwa masuala ya ukatili wa kijinsia. Pia umekuwa namba 1 kwa masuala ya ukeketaji. Hivyo nitashirikiana na jamii kutoa elimu kwa wananchi wa Manyara ili tuweze kutokomeza vitendo hivyo. Lakini pia ninawahimiza vijana waweze kufanya kazi na kujishughulisha.
Washiriki mlikuwa zaidi ya 10, lakini wewe ndiye ambaye umefanikiwa kuweza kuibuka mshindi. Unadhani kwa nini ni wewe?
Nadhani kwa sababu ninajiamini na kitu kikubwa tu nilikuwa najiamini sana, nilikuwa na confidence, nilijiandaa vizuri, ndio maana nimeshinda.
Sawa, cha mwisho, shukrani zako unazipeleka kwa kina nani na kina nani baada ya kupata ushindi? Unajua furaha yako ni kubwa, labda kupitia hapa sasa unaweza ukapeleka shukrani zako kwa wote ambao wamewezesha kufanikisha, lakini pia wale ambao una chochote cha kuweza kuambia.
Shukrani zangu za kwanza ziende kwa Madam Aminata, CEO wa Natas Entertainment, aliyefikiria kuandaa shindano hili katika mkoa huu wa Manyara. Lakini pia shukrani zangu nyingine ziende kwa mkuu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, ambaye ameweza kuruhusu na kufanyika kwa mashindano haya. Pia shukrani zangu zingine ziende kwa watu wote na wale walimbwende wenzangu wote ambao nilikuwa nao kambi, tuliweza kuishi kwa upendo na kwa amani.
Tutarajie kuona ukishindania Miss Tanzania au hata Miss World.
Tarajieni mambo makubwa.
Shukrani sana na kila heri.
Asante.